As a leader, you're supposed to listen. However powerful you are, a time will come. If you're not ready to listen, a time will come that you're going to listen to wananchi. Because hiyo mamlaka ambayo wewe umepatiwa, umekuwa rais, umekuwa governor, umekuwa women rep, umekuwa senator, imetokana na hawa watu wanyonge ambao wewe unaona ya kwamba hawatawasikiza. Lakini ipo siku itafika utakuja kuwasikiza. So it is important as a leader to listen to wananchi so that you have that caring ability and you have that mercy for them. If you are not ready to listen, a time will come you're going to listen to them in a very shameful way. The way it happened to President Ruto. Umeingia kwa mamlaka kwa njia ya udanganyifu. Serikali hiyo haitakuwa na muda mrefu ya kukaa muda mrefu. Hiyo malumbano imetokana na ile ahadi ya uongo. Na mimi naona tu ukiwa ulikuwa unasumbua mkubwa yako, ukikuwa mkubwa pia hata mdogo yako atakusumbua.